Tuzamie kwenye mada ya leo. Leo tunazungumzia kuhusiana na mila na desturi zetu au tamaduni ambazo huwa sana sana zinazingatiwa kwa kiasi kikubwa kuhusiana na ndoa ambazo huwa tunaingia tunapofika ule umri ambao unastahili kuingia kwenye ndoa. Na kama wanavyosema Waswahili ni kwamba mwacha mila ni mtumwa.
Sidhani. Okay. Kuna wale ambao wachukua mila kuwa ni lazima na kuna wale ambao wanasema kufuata mila sana ni shirki. Kuna upande mwingine tukifuata mila sana tutakuwa tunafanya shirki. Ni sawa, kuna tuangalie, kuna baadhi ya vitu tufuate na zingine tuzisifuate, manake zina madhara sio katika ndoa. Manake unaweza pata jamii fulani wanasema hawawezi oa jamii fulani, kisa na maana waambiwa mila. Ama pata katika watu wameoana, wasikia huyu vile amemuoa mke huyu lazima awe mke wa pili, wa tatu, wa nne, manake babu zake walioa wale wake, kwa ni nini? Ni mila. Sasa mimi naona kwa karne ya sasa si vizuri kufuata mila. Cha muhimu umefuata dini na isitoshe umejua baya na zuri, mimi naona ndio sahihi. Maanake tukifuata mila sana tutakuwa waganga. Tutakuwa waganga sasa.
Natofautiana nayo. Kuna watu wengi sana wanaangalia mila zaidi hata kuliko dini kama unavyosema.
I swear, kweli kuna mtu akwambia, oh, sijui kama nilienda wapi kule nilikuwa naambiwa sijui mwanamke sijui afai afanye akifanya sijui akipika akila sufuriani kuwa ni makosa. Wasikia waambiwa mila hiyo, I say. Mara ukifanya hivi ukioga sijui masaa ngapi ni makosa, sijui mtu atakufa. Kuna mila mpaka waambiwa ukiona mnyama fulani sijui aitwa vipi ule mnyama, ana macho makubwa, ukimuona jua either wewe utakufa ama kuna mtu katika boma atakufa. Waambiwa mila hiyo. Sasa vitu vingine mimi nashangaa, ai hiyo yote, mara ukila sufuria ni mila, ukioga mila, ukivaa nguo fulani siku fulani waambiwa vibaya, mila yao hairuhusu. Unaona kuna vitu kama zile za tuchanganya mpaka washangaa, ise umeolewa mahali wewe kwenyu, labda kama mimi nalelewa katika dini ya Kiislamu, kwetu tuko na mila mila, lakini mara nyingi hatufuati. Sasa unaona umepata umeolewa kwa kina mume, wasikia mke hafai, tuseme kuna vile mke hafai amuongeleshe mumewe sijui vipi, yani hata freedom ya mume pia huwezi kuwa nao, ambiwa mila. Mume ndio kusema kwa nyumba, wewe una ruhusa ya kusema, manake mila yako wasema, mume akisema aidha ni mbaya ni nzuri ni ufuate. Yaani hauna say, manake waambiwa mila. Haya, mwanamke ambiwa labda kuzaa, ambiwa kuzaa watoto fulani, uzae watoto kama kadhaa, waambiwa mila. Usipozaa watoto kufikia hilo kuwa umekosa kufuata sheria ya mila. So unaona mila zingine katika ndoa zatuumiza. Mimi naona bora watu wafuate dini na wafuate mambo ya karne ya sasa, ndio muhimu. Tukifuata mila sana tutakuwa waganga, tutakuwa tunashiriki sasa mababu zetu, tunafuata zile mila zao. Manake mwingine akwambia tuseme kama mwanamke hapati ujauzito, wengine wanaamini kuwa ni mambo kafanyiwa, mambo ya ushirikina, wanaingia katika mambo na mila, wanaanza kuchinja chinja, wanaanza kufanya madude gani, unaona inakuwa mimi naona si sawa. Manake ukiangalia mtoto apeana kwa Mungu, subirini Mwenyezi Mungu, lakini unapata sababu ni mila yao, wanashiriki vitu ambavyo ukiangalia ni kufuru Mwenyezi Mungu. So mimi naona mara nyingi afadhali tufuate karne ya sasa vile ilivyo na tufuate dini. Especially mimi wanapenda dini. Manake dini zote Kiislamu, Kikristo, mimi naona zote alhamdulillah, zote zafunza jinsi mtu kana mke wake, jinsi mtu anaye katika jamii nafaa ukae, uheshimu wakubwa, wadogo, wazazi, nini. Naona dini inatufunza kila kitu. Kama ni mambo na kuolewa, manake unaambia kuolewa ilikuwa kati ya mila, mwanamke lazima afunzwe, mume lazima afunzwe, ni sawa tujakataa. But pia hivyo, pia sasa utafunzwa, manake ni lazima ukalishe mwanao chini, umpeleke kwenye manyanya ama wakina nani wawafunze, hiyo ni sawa. Lakini upande mwingine tusifuatilie sana. Tukifuatilia sana tutapotea.
Napenda vile umesema kwamba tusifuatilie sana inapofika ni kwa masala ya mila. Nataka nikuulize ni mila gani ambayo unaona kidogo huwa inaleta tabasamu kwenye ndoa? Labda kulingana nayo, maanake naona upande wako kidogo mila hauendani nazo.
Sindai.
Lakini nina uhakika kuna baadhi ya mila ambazo unajua zikiwa pale kuna vile huwa zinaendesha ile ndoa au masala ya jamii na kifamilia vizuri. Kama zipi labda?
Mila ya kwanza ni wakati mwanamke Na mwanamme anataka kuoa ama kuolewa, kitu ya kwanza utapata mamako atakwambia utaenda kwa nyanyako, ama utatafutiwa wamama watu wazima wakuchukue kama mwezi miezi, wakukalishe ndani, wakufunze kama kupika, kuhudumia mume, vile utakavyohudumia familia yote kwa ujumla wakati ambapo umeolewa. Mimi naona hiyo ni sahihi, ni sawa. Na kuna ile kama mzazi wako nyumbani akwambie, mwanangu, wakati wa mababu zetu watoto walikuwa wanasalimia watu wazima, wanavaa kiheshima, ustaarabu, mtu mzima akikuita unaitia naam, be, hivyo. Mimi naona hiyo ni sawa kufunza mtoto vile, unaona. Haya, unamwambia kama kuna baadhi ya vitu fulani, unamwambia kama mtoto wa kiume kitambo walikuwa wanachunga kama ni mbuzi, unateka maji, mtoto wa kike unasaidia na nyumbani, haya shamba, manake mambo utambua mila, mnaenda unasaidia wazazi. Naona vitu kama vile vinafanya nini, vinafaa. Lakini upande mwingine ukiangalia haswa katika ndoa, babu yako alioa wake sita, sasa ufuate mila. Ama wapata wengine, acha hiyo ya babu, unapata wengine unaambiwa babu yako alikuwa mtibabu, maanake ni mila, utaambiwa itabidi uwe mtibabu. Unaona ni challenge.
Utarithi.
Utarithi, unashangaa umeolewa mahali labda watu ni Wakristo wameshika dini, Waislamu wameshika dini. Wewe unaambiwa babu yako alikuwa mtibabu, inafaa urithi. Unaona ni challenge. Ukifika kule watu watashangaa huyu ni wapi huyu? Haya, manzo uchawi nini? Waambiwa ni mikoba ya babu ambaye ni mila. Manake mila, upande wa mila inaambatana mpaka na mambo na uganga, utibabu. So unapata mtu amekabidhiwa utibabu, manake ilitoka kwa babu yake, imeenda kwa mama, kwa baba, imefuata mpaka watoto. So unasikia ni lazima, mimi nishaiona mpaka unaambiwa ni lazima uchukue huu mkoba. Usipochukua unapata ule mtu maisha yake haendi sawa, utampata mgonjwa, utampata mambo yako haendi vile alivyokuwa zamani. Unasikia jamii na yani inazidi kumwambia ni lazima uchukue, usipochukua utaenda hivyo mpaka ukufe. Unapata wengine mpaka wako paralyzed, ambao mila hiyo kuwa ni kitu wameamini na wanafuatilia na kitu inaendelea. Unapata upande mwingine mimi naona si sawa. Ama upande wa kuoa sasa, kama vile nilivyosema mwanzo, unapata kwa nyumba mke na mume inafaa mnajadiliana kitu kwa pamoja. Maanake unapata familia zingine, maanake mila, we bibi hauna say. Hata mume akiwa amekukosea huna ruhusa ya kumuuliza, maanake unaambiwa mila yao ni makosa. Kuna mila zingine hata ukichapa mtoto ukimpatia discipline, wafukuzwa ambao unaenda kwenye ulete ng'ombe, makosa. Sasa washangaa mila gani hizi na mtoto namrekebisha, unaona, ambazo zinaathiri ndoa. Haya, unapata mila ingine unaambiwa basi we mtoto wa kike basi haifai sijui ushike sijui nini, sijui kitanda ya mama, sijui haifai ukaribie, jiko fulani haifai ufike, kikombe ya baba mkwe haifai ushike uoshe, baba mke akija inafai uangalie chini usimwangalie juu. Washangaa aisee, mila gani hizi jamani? So unapata mila zingine zinatuathiri upande wa ndoa kabisa mpaka washangaa.